Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine, kikundi cha Kenya National Dialogue Forum kinaeleza kwamba maandamano ambayo yamekuwa yakiendeshwa na mrengo wa upinzani yamechangia kuchipuka kwa magenge ya uhalifu katika maeneo tofauti humu nchini. Kikundi hiki kinadai kuwa magenge haya yamekuwa yakificha nyuma ya waandamanaji na kushiriki matendo ya uhalifu, wakiwaua na kuwajeruhi wasiokuwa na hatia kiholela, huku wakitekeleza uvamizi katika vituo vya biashara. Haya yanajiri katika kikao kilichoandaliwa na tume ya NCIC mjini Naivasha, ambapo washikadau hao walitoa ombi la kutaka Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kusitisha maandamano ambayo yameacha hasara na hata maafa. Kikundi hiki kimezungumza siku moja baada ya upinzani kusitisha maandamano ya juma hili.
The hardline stance taken by our political leaders, the violent nature of the demonstration, notably the actions of criminals and organized gangs, as well as the excessive use of security organs, is threatening the peace and stability of our country. We are worried that the actions of criminal gangs that are now taking advantage of the current situation are risking the lives of innocent citizens. The same criminal gangs are distracting the nation from deep-seated grievances being expressed by the youth that need urgent attention.
Now appealing to him to do away with that kind of stand, because it is we whom he has been relying on for support in terms of the demonstrations. Now we are saying no, because it has gone the wrong way.
The most who are affected during this conflict are the youths, are the young people. We really encourage that dialogue should be the first thing that can unite our young people, because the current situation, both the sides are dividing our young people, and it's so much painful that we say that our country, we have the 70% being populated by young people. But now when you divide us, then who is going to build this our nation?
That good, nice country called Kenya is no more. We are almost taking it to the dogs. We have to have it back. We have shown how to have it back through peace, through love, through unity. President Ruto, William Samoei Ruto, Right Honorable Raila Odinga should listen.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanza